Ndugu zangu, unazungumza Algeria, unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa, sio ndege la Dreamliner. Hivi inaruhusiwa kuweka machata ile ndege? Baya Tanzania tutoke mchata wa Yanga, picha wa Mayele kidogo, Diarra, na tuko narudi. Na tukirudi kama tunachukua ubingwa, ndege ya kwetu ya Yanga.
Tunaning'iniza kombe.
Mama atupe zawadi, katupa usafiri, tumeenda na ndege, tukirudi atupe ndege kabisa. Uwe ndege wa Yanga. Hawa sema inawezekana bwana eh?
Watu wa Japani hapo.
Tutafutia airport hapa moja. Wewe unaigiza huko Matitu Kibangulile.
Na vipi leo?
Utakutana vipi na Rei wewe? Kila siku wana salamu yao kule kwenye vikundi, wanasemaje kule? Ya waigizaji ile, sijui nishaisahau. Kila siku. Mimi nimekaa Matitu, nimekaa Mbagala, nimekaa Maji Matitu, nimekaa wapi? Chamazi, nimekaa Mbande. Maisha yalinipiga nikaa nasogea tu. Nilianza Charambe, nikaja Matitu, nikaja Mzambarauni pale, Mzambarauni nikaanza kusogea. Nikajikuta nipo sio mjini sikufika, nilifika Mwandege. Yaani kanasogea hivi. Maana yake ni kwamba hapa kodi 25,000 inaanza kupungua sasa. Nikafika sehemu Mwandege pale zamani hiyo 2011 lini hujaanza hata kazi.
Unalipa kwa siku.
Unaweza ukalipa hata kwa siku kodi.
Unalipa kwa siku kodi.
Yaani hangaika mletee kwa nyumba pale. Zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10, sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini majumba. Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini Kongowe iwe mji watu twende huko mbele. Mekaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule. Wapo utoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Itaneni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja za KM. Anzeni kujikusanya mje na nyie. Basi uipendi Yanga, hata maisha yako yapende, utafuta opportunity. Njoo pale za KM kesho. Sitakupa fursa. Hapa amekaa wopa, sikilize huyu. Maufundi yupo. Maufundi unafahamu na historia yake. Alikuwa Yanga, akengeuka, akafanya fanya maisha kule, ndio opportunity. Maigizo, kaona bwana narudi nyumbani. Kesho Maufundi anarudi hapo kwenye bwana kwa nasahau watu wakubwa kweli kweli hapa. Lakini pia katika kitu muhimu kweli kweli tumesema watu maarufu jamani. Hapa kuna orodha nyingine hapa. Hawa watu sio waigizaji, sio waimbaji, lakini watu kwa mfano hata kwenye tasnia ya utangazaji kuna watangazaji ni mashuhuri. Kwa mfano dada yetu Sauda Mwilima, Sakina Lioka, umeelewa bwana? Hawa pia nao watakuwepo. Sasa wewe inawezekana kijana ushapiga zako DSJ pale, ushakamata gamba lako la diploma hapa, umeweka hapa, mchongo uelewi. Kila ukitaka channel upate, njoo kesho kutana na watangazaji pia wakubwa pale. Unaweka jina lako, mimi naitwa nini? River Beauty Shayo, na mdundiko wangu hapa nataka niupige kuhusu Yanga. Tunakuingiza pale kwenye orodha. Lakini nawahakikishia kabisa tuna orodha ndefu ya wasanii bora kuja kuperform. Lakini pia kuna kundi la wasanii hapa nilikuwa nataka niwasahau, wasanii wa comedian wapo. Nilikuwa nataka niwasahau hapa, sijui baadaye wakaanza kunani mimi. Wapo. Tataja baadhi hapa kidogo. Tuna mchezo wa kwanza wa fainali hapa, lakini tuna mchezo wa marudiano utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa na waandishi mnakosea sana historia. Sana. Aidha mnaandika au mnaripoti mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri, mtu asiyefahamu anaweza kujua Yanga amepewa bajaji na Algeria. Au katumia bodaboda 10, 20. Mama akatoa ndege. Tena sio ndege, lidege likubwa la mwisho lile. Lile likubwa lile.
Dreamland.
Amenikumbusha mkurugenzi jina lake, Dreamliner. Kwa mchezo nini wewe? Dreamliner. Mama kalitoa kwa Yanga lile. Afu inapaki na tusubiri pale. Siku tatu ndege imetulia pale natusubiri. Tarehe 4 tunarudi na ubingwa wetu inshallah. Na kombe. Kwa ndege tutajaza mafuta kabla ya kutua, tunakuwa tunazunguka kama mjini. Tuko na kombe hapa. Ili jambo wenyewe mnaona kama utani, ila ombeni lisitokee. Likitokea tukarudi na uchampioni hapa. Maana hata maneno hayatoki. Yaani pap, Mungu amesaidia Yanga bingwa wa Afrika na kombe tumelikumbatia. Sio tu kombe, na mdenge tuko nao.
Kombe tunalifunga pale kwenye ndege pale.
Mwenyezi Mungu wewe.
Kombe tunalifunga kwenye bawa la ndege.
Sasa tulikuwa na utaratibu mzuri hapa wa kuchukua mashabiki wa Yanga ambao tulisafiri nao kwenda South Africa kwa Madiba. Mchezo ule ule. Mchezo ule ule. Sasa hivi jina libadilika, ilikuwa twenzetu kwa Madiba. Hii twenzetu Algeria. Vile vile, lakini nimebadilisha tu destination. Kwa Madiba sasa hivi tunakwenda Algeria. Hauwezi kuwa na michezo hii kama safari zako wewe unatoka Mtwara Singida. Singida unakumkamia Ruvu Shooting. Wewe utawaza masuala pita Addis Ababa kidogo utoke wapi? Kwa mchezo ni. Ndugu zangu, unazungumza Algeria. Unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa. Sio ndege la Dreamliner. Hivi inaruhusiwa kuweka machata ile ndege. Baya Tanzania tutoke mchata wa Yanga, tutoke picha wa Mayele kidogo, Diarra, na tuko narudi. Na tukirudi kama tunachukua ubingwa ndege ya kwetu ya Yanga. Mama atupe zawadi. Katupa usafiri, tumeenda na ndege. Tukirudi atupe ndege kabisa. Uwe ndege wa Yanga. Hawa sema inawezekana bwana. Lakini hakuna raha ndugu zanguni kama unasafiri pamoja na wachezaji, mnafika pamoja Algeria, mnakwenda mazoezi pamoja, mnakwenda kuangalia mchezo wa fainali ugenini, timu yako ikipambana, dakika 90 tumeshinda, unarudi na kombe hapa. Tuwe wa kweli ndugu zanguni, kufika fainali ya mashindano sio mchezo. Wako wanaweza, sio mchezo. Umeona Berkane ikachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu dhofu taabani. Wamemkata mapema kabisa katolewa. Wala hoteli ya kifahari, piga msosi wa maana, wakahudhuria mazoezi yote wako wanaangalia, lakini pia siku ya mechi wakachukua na usafiri maalum, escort iko mbele mpaka uwanjani, wao ni mabosi. Sasa tulikuwa Dar es Salaam ndugu zangu, tunarudi baada ya ile safari nusu finali, na mshindi mmoja anatoka Ngara. Unajua Ngara ni mwisho. Kaniambia da, ndugu yangu, maana ndege siku kupanda. Nimepanda South Africa, nimeishi maisha ambayo wallahi wa billahi, kama hamtatengeneza utaratibu mwingine wa mimi kurudi na Yanga huku, mtakuwa mmenikosea kweli. Yaani ule mzee anaondoka ile siku, mpaka ibidi tuachane pale bwana, sasa tusharudi. Sisi na wewe sasa shughuli tushamalizana. Kwa tafuta basi lako bwana, rudi Yanga, makamu wa rais wa Yanga, wajumbe wote wa kamati ya utendaji watakuwepo hapa. Yaani maana kifupi ni kwamba Yanga yote itakuwepo Jangwani kujiandaa kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Jumapili. Yanga yote. Ukiona wewe ni Yanga na afya yako kidogo na wasiwasi, Jumapili unaweza kupata pressure, njoo uandae mwili hapa Jumamosi. Njoo ukimbie na viongozi wako wote hapa. Lakini pia tutakuwa na wenzetu wa kikundi cha Wasafi Jogging watakuwepo hapa. Lakini pia vikundi vya jogging vya karibu hapa na makao makuu ya club tunawakaribisha pia. Hilo pia tumelimaliza. Jumamosi saa 12 asubuhi Yanga wote makao makuu jogging. Tunaenda wapi? Tunaandaa mwili sawa kuelekea. Ndugu zangu waandishi, jogging hatukimbii na jinsi. Tafuteni traki, raba, tuje tukimbie hapa. Na marufuku kukimbia na magari. Maana mnajifanya mnarekodi, mnawahi kwenye magari watu 10. Na tukimbie sasa hivi kuna hojiana, naambia rais hakuna kufanya interview na mtu atoki jasho.